Kila tunapokaribia sikukuu ya Christmas, watu wengi wanauliza maswali juu ya chanzo cha sherehe hii ya Christmas ya tarehe 25 Disemba katika Ukristo. Hivyo nimeona nitoe majibu ambayo naamini yatawasaidia wengi ambao wangependa kujua ukweli. Yo, what up? Jayjoe here, Jayjoe, Jayjoe, Latiankira Show, and this is chanzo cha sikukuu ya Christmas. Kwa mujibu wa Biblia, Wakristo wengi wanaamini kuwa Yesu alizaliwa, ila hakuzaliwa tarehe 25 Disemba, na hakuna sehemu yoyote ya Biblia inayotaja tarehe ya kuzaliwa Yesu Kristo. Wanafunzi wa Yesu pamoja na kanisa la Kristo waliloliacha mitume hawakuwahi kusherehekea sikukuu hii ya tarehe 25 Disemba kama siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tunapochunguza Biblia tunaikuta tarehe 25 Disemba kuwa ni siku iliyokuwa inaadhimishwa na wapagani wa Babeli ambako Waisraeli walichukuliwa mateka. Hivyo sikukuu ya tarehe 25 Disemba ilikuwepo kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo, na ilikuwa sikukuu ya wapagani wa Babeli wakisherehekea kuzaliwa kwa mtoto wa Mungu jua aliyeitwa Tamuz. Ili kujua asili ya sherehe hii ya tarehe 25 Disemba, hatuna budi kufahamu kwa kifupi juu ya huyu ndugu wa kuitwa Tamuz. Kulikuwa na mfalme wa Babeli aliyeitwa Nimrod na mke wake Nimrod ambaye aliitwa Semiramis. Baada ya mfalme Nimrod kufariki, mke wa mfalme huyo akabeba mimba nje ya ndoa. Na ili kuficha kitendo hicho cha mke wa mfalme kubeba mimba wakati mume wake amefariki, akatunga uongo kuwa mume wake hakufa, ila alibadilika kuwa jua, the sun. Hivyo mionzi ya jua wanayoiona ndio iliyomdunga mimba. The Babylonians, the Babylons, wa Babeli, kwa kuwa walikuwa wakiabudu mizimu, waliamini uongo huo na kuanza kuliheshimu jua, the sun, kama mungu wao. Hivyo ilipofika usiku wa kuamkia tarehe 25 Disemba, Semiramis the queen, yani mke wa Nimrod, akajifungua mtoto ambaye alimpatia jina la Tamuz, ambaye baba yake ndio mungu jua. Sasa imani yao ilienda mbali zaidi hadi kuamini kuwa tendo la Semiramis kuzaa na mungu jua, yeye pia ni mungu mke, na mtoto wao Tamuz akaitwa mungu mwana. How crazy is that? Kuanzia kipindi hicho wapagani wa Babeli waliiweka tarehe 25 mwezi wa 12 kuwa sherehe kubwa ya kuzaliwa kwa mungu mwana Tamuz. So swali linalobaki vichwani mwetu hapa ni je, siku hii ya jua iliingiaje katika Ukristo, au sio? Kwa kuwa Biblia haina maelezo yoyote juu ya Wakristo kusherehekea sikukuu ya Christmas, inabidi turudi kwenye historia ya kanisa ambayo inaweza tu kuthibitishwa na vitabu vya kumbukumbu vya kanisa lililofanya mabadiliko hayo. Tutakumbuka kuwa baada ya Yesu kufufuka na kupaa kwenda mbinguni, mitume walipata misukosuko mikubwa sana juu ya kupeleka Injili katika mataifa yaliyokuwa na desturi za ibada za kipagani. Moja ya desturi za ibada ya kinzani ilikuwa ni desturi ya ibada ya kipagani ya dola ya Rumi wa Roma, au sio? Kwa wasomi wazuri wa historia za anguko la dola ya Kirumi na historia ya kanisa chini ya mitume wa Yesu, ni wazi wanafahamu vita iliyokuwepo kati ya desturi za dini ya kipagani ya Rumi na dini ya Kristo, ambayo ilisababisha mitume wengi na Wakristo wengi wateswe na kuuawa. Mitume na Wakristo wengi wa mwanzoni waliteswa na kuuawa na dola ya Rumi kwa ajili ya kupinga desturi za ibada za kipagani kuingizwa katika dini ya Mungu wa mbinguni. Baada ya miaka mingi kupita, karibia zaidi ya miaka 300, Mfalme Konstantino wa dola ya Kirumi aliyekuwa anaabudu Mungu jua aliamua kuwa Mkristo, lakini hakutaka kuacha desturi za ibada za kipagani na kuzifanya sherehe za miungu yake. Hivyo akaamuru sherehe ya kuzaliwa Mungu mwana Tamuz iendelee kusherekewa, ila Wakristo waambiwe kuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. So katika kipindi hicho cha mageuzi ya Rumi, ikiwa katika mchakato wa kutafuta mwafaka kati ya wapagani na Wakristo, ndipo kanisa la Rumi, yani Roman Catholic, lilianzishwa rasmi. Na hivi ninavyoviongea unaweza ukavisadikisha kutoka katika vitabu vya kanisa la Rumi, ambapo walitunza kumbukumbu na ndio waliohusika katika mabadiliko haya. Baadhi ya vitabu ambavyo vinauzwa kwenye bookshop za makanisa mpaka leo ni kama vifuatavyo. Kuna kitabu kinaitwa Bustani ya Katekesta, ukurasa wa 73, naweza kunukuu, inasema kwamba kwa kweli hakuna anayejua tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tarehe 25 Disemba ilikuwa sikukuu kubwa ya wapagani, walikuwa wakifanya ibada zao kwa Mungu jua. Kwenye karne ya 4 mwaka 336 baada ya Kristo, viongozi wa kanisa yani Roman Catholic walionelea siku hiyo washerekee kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye ndio nuru ya ulimwengu. Pia kuna kitabu ambacho kinaitwa Zijue Barabara ya Sikukuu ya Noeli na Pasaka, ukurasa wa 56, kinasomeka kama ifuatavyo: katika siku za mwisho za dola ya kipagani ya Kirumi, ibada za kuabudu jua zilikuwa zikifanyika sana mjini Roma. Dini ya Mithras, Mungu jua wa Kiajemi ilistawi sana. Kaisari Aurelian akajengesha hekalu la jua lisiloshindika. Mnamo mwaka 274 sikukuu kubwa ya Mungu jua ilifanyika kila tarehe 25 Disemba. So hiyo inadhihirisha tena kwamba Christmas ilikuwepo kabla ya Yesu kuzaliwa, sababu hii ni 274 hapa tunazungumzia. Kwa upande wa kanisa, historia inasema ilikuwa ni mwaka 336 AD Anno Domino ndio kanisa lilipoamua kwamba badala ya kuwa na sikukuu ya kipagani mjini Roma iliyojulikana kama Natalis Solis Invicti au the birthday of the Invincible and Conquered Sun iliyosherekewa tarehe 25 Disemba, sasa tarehe hiyo iwe si kwa kuzaliwa jua, bali iadhimishwe kuzaliwa kwa mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo. So kwa mara ya kwanza kanisa lilikuwa linaendesha misa, lakini baadaye mitindo ya sherehe za kipagani zikashamiri zenye sura ambayo hadi leo zinaendelea, zikitawaliwa na vinywaji, yani vileo, pombe, uasherati na vitu kama hivyo, vyakula na starehe za kila namna. So hiyo ndio historia ya Christmas kwa kifupi tu, na kama ungependa kupata maelezo kwa kirefu zaidi katika format ya PDF, tafadhali usisite kuwasiliana nami ili kupata kujisomea mwenyewe taratibu na kwa ufasaha zaidi juu ya hili hapa. Binafsi nafikiri ni wakati sasa wa binadamu kuamka na kutambua ukweli, na haswa sisi ambao tuna asili ya awali, yani Afere Ekan. Afere ikiwa na maana ya comers na Ekan ikiwa na maana ya first. Ukijumlisha zote kwa pamoja, maana yake unapata first comers wa ulimwengu huu hapa, Afere Ekan. Ila wenzetu wanapenda kusema Africans, but it's actually Aferican, the first comers of this universe. Pia naamini kwenye msemo ambao unasema each one teach one, ili ikiwa ni jukumu la kila mmoja wetu kulingana na nafasi yako katika jamii husika, kila mmoja na mfunde mwenzake juu ya maarifa, kwa maana ya knowledge, na michongo kama hii ambayo itapelekea kutuwezesha kupindua meza ya zile sumu zilizopandikizwa ndani yetu, au sio? Okay, natumaini kuna kitu umejifunza kwenye hii makala hapa, na kwamba utatumia nafasi yako kushare link ya video hii na wengine wengi, kwa maana ya ndugu, jamaa, marafiki na hata maadui pia, kwa sababu wakijua kwamba unajitambua itabidi watafute njia mpya ya kukuingilia, au sio? One.